Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, mzee wa GIDI.
Mzee wa GIDI, mzee wa four.
Diamond anasemaje? Ni simple tu ni simple tu. Ukifanya ngoma ya kimataifa itaenda kimataifa, ila mpaka ujue kuifanya sasa hiyo ngoma ya kimataifa, hapo ndo kuna mtihani mkubwa. Akaweka emoji ya dunia, alafu akaweka emoji ya kama kombe fulani hivi, alafu akaweka hashtag GIDI.
Okay. Anakwambia yeye anasemaga siku zote mziki anaujua. Mziki anaujua. Kwa kama mziki anaujua, kwa manake kwake kutengeneza hii ngoma, anaanza kwambia hii ngoma inaishia imekuwa minne tu.
Alafu kipindi hicho ameposti hapa mdada fulani hivi wa kizungu. Maanake ile ngoma yake ya GIDI imeenda kimataifa.
Kimataifa. Of course kwenye challenge yake wazungu wengi sana kwa posti kwenye ngoma yake ya GIDI ambao ya watu wa kimataifa.
Anasema kwa maana yake kumbe hiyo ngoma ameitengeneza kwa ajili ya huko mbele.
Kwa hiyo Diamond kwa maana hiyo yeye anajua sasa kwamba hivi naweza nikatengeneza ngoma, najua inaishia mikoa minne tu: Katavi, Sumbawanga, Geita, Kagera. Tosha, sitaki kutengeneza nyimbo ya Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, wapi, Morogoro, hamna. Nataka nitengeneze tu ngoma ya mikoa hizi minne. Kwa hiyo anajua mziki kwamba upoje sasa hivi. Mimi soko nalijua Mondi huyo. Kwa hiyo akwambia ngoma za kimataifa anatengeneza.
Kwa maana yake anaweza akatengeneza ngoma ya French Kampala, akatengeneza ngoma Kenya ikaenda mpaka Urusi ikatulia.
Yaani sasa hivi soko analijua kwamba Wakenya sasa hivi wanataka nini? Naachia ngoma. Kuna uchaguzi Kenya, ngoja niachie ngoma ya uchaguzi. Alafu anatulia kwanza wasikie mpambane kule. Kwa hiyo anajua soko nakwambia.
Alafu tena amekuja hapa na kuposti tena bendera ya nchi gani sijui hii, amekuja na kusema kwamba GIDI worldwide kwa sababu najuaga ninachokifanya.
Kwa GIDI ni mbaya, yeye anajua.
Ninachokifanya.
Jamaa anajikubali.
Acha.
Kwamba anajuaga anachokifanya, kwamba mimi hii ngoma hii ana kiti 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 kiti. Unajua siku hizi pia kafanya vitu fulani kwamba yaani Mondi kama vile KMC yao imesha balance, imeshakaa poa. Kwa hiyo Diamond akisema siku hizi tengeneze beat moja kali, nataka king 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 hiyo nyingi, alafu nione ngoma itafika wapi. Nataka ngoma ifike Malawi.
Sema producer kweli bwana. Producer ndo muziki, ila sema tu aga wale jamaa wasaminiwe, sijui kwa nini.
Yeah. Hawapei na nili. So cheka hata siku hizi pia aliweza kusema Tetema nimefanya mimi imefika mbali. Akasema tena ngoma gani sijui. Akasema hii si ndo GIDI ikawa kwenye Grammy. Alitaja ngoma tatu ambazo ni kubwa, zimeshaonekana sehemu kubwa pia. Alitaja MTV ambayo Rayvanny anaweza kuperform Tetema nimetengeneza mimi. Akasema GIDI kwenye Grammy nimetengeneza mimi. Alafu tena akataja ngoma nyingine tena si ngoma gani nimesahau. Zote ni ngoma ambazo zimefanya vizuri alafu nimetengeneza mimi. Kwa hiyo yuko proud, anajivunia pia. Unajua yeye ndo anapika jikoni kule mambo yanakuweka sawa.
Kwa sababu hata unaposema bwana nataka nitengeneze ngoma mwanangu Marekani waipende, wewe huwezi kutengeneza ile beat.
Nafanyeje? Kwa mkoto afanyeje mwanangu? Achana mwangu, unajua sikipiga sound za Nigeria inakuwa sio poa. Mimi nataka hadi Marekani nini waielewe sana hii ngoma. Sema okay, ngoja nitulize kichwa, bosi nikutafutie beat moja kali, nitakutumia baadaye. Kwa hiyo anatuliza kichwa pale, anaanza kufanya kazi, mchakato akaja vipi?
Na hata anapokuwa na rekodi pia msanii anamwambia hapo umekosea, hapo imba hivi.
Badilisha hivi, badilisha hivi. Hem, jaribu kama vile unarudia hilo, hiyo GIDI irudie mara tatu, GIDI, GIDI, ndi, ndi.
Kwa sababu beat inaweza ikawa ya Kimarekani lakini wewe unaimba Kisumbawanga.
Yeah, sure, kweli.
Au sio?
Kabisa.
Yeah, beat inaweza ikawa ya Marekani ila wewe uimbaji wako ni wa Sumbawanga.
Lakini uimbaji sasa. Kwa nyimbo tu inaishia hapa hapa. Kwa hiyo nakwambia soko analijua, mziki anaujua. Kwamba anatengeneza ngoma hii ni ya kimataifa. Kwa hiyo nakwambia ni simple tu kutengeneza ngoma ya kimataifa itaenda kimataifa. Lakini sasa kujua kwamba hapa anatengeneza ni ya kimataifa ndio inakuwa
Shughuli. Huyu hapa anasema kwamba asante. Diamond Platnumz anasema ni simple tu, ukifanya ngoma ya kimataifa ni lazima itaenda kimataifa, ila mpaka uifanye sasa hiyo ngoma ni balaa. Sasa kwamba msanii hajiamini huyu, sasa kujieleza kwa nini kama anajua anachokifanya? Kujieleza kote huko kuna kwa nini?
Nani kamwambia?
Nani kamuuliza?
Yes, yuko proud na ngoma yake. Ngoma zake zinafanya vizuri nje, ndio maana anapata ile anapata mzuka huo. Alafu shanga mtu anapiga pesa hivyo hivyo.
Mwingine anasema kwamba kama kweli yeye ni kimataifa akajaze O2 Arena. Jamaa anachekesha sana huyo aisee.
Kulijaza lile goma manangu, inaonekana wa Nigeria mbona ni simple tu.
Lakini Davido unaona hadi mwenyewe amefret, amezingua, yani hajajaza ule ukamwandama watu, si nini, alidanganya watu sold out, lakini ngoma ilikuwa ni empty, vitu kama vile.
Ndio watoto wanasema hivyo.
Ya, muona kuna skendo kubwa sana hiyo ilisambaa sana kuanzia majuzi, yani toka siku ambayo amepiga show, kesho yake na watu wakaanza kumwandama, wewe ulisema kwamba sold out, lakini mbona ulikuwa pako wazi sehemu nyingi sana nini, kwa hiyo wakaanza kumzingua. Na sika vile na amedaiwa si kulipa pesa sijui ya kuperform.
Alizidisha muda ya dakika kama 34 akaomba alipe faini ya bilioni 1. Sasa si ndio hela ya faida hiyo.
Hatari, hela yote zinarudi kweli sasa. Hatari sana. Wenzetu wako serious na kazi.
Inasema kwamba kimataifa ndo kuiga sauti za Burna Boy. Mimi ni shabiki wa Diamond, ila hicho kiwimbo ni kibaya sana. Cha GIDI.
Huyu ni Konde Boy huyu.
Huyu anasema mimi ni shabiki wa Diamond.
Huyu ni hata Kaibla. Au ni wapinzani yani.
Sasa kwamba kwa hiyo nadhani ukiongea kwamba wewe ni shabiki wa Diamond ndio utaonekana umeongea point.
Mshabiki kwa baadhi mashabiki, hadi mashabiki zake wanamkataa. Au ni wakuta wazee ndio kwa wafikiriagi hizo kwamba unaona hadi mashabiki zake wanamkataa. Lakini vijana siku
Ila kweli kama umekurupukia mtandaoni umeingia jana unasema cheki hapa.
unaona hadi shabiki zake anamkataa. Huyu hapa ni shabiki yake. Kumbe watu ni michongo tu, mtu anaamka mimi ni shabiki wa Harmonize toka mwaka 2000 na ngapi. Lakini kwenye ngoma yake hii mwaka huu kazingua vibaya sana. Oh, mtu kumbe ni mpinzani kabisa wa kufa mtu. Hatari.
Mimi ni shabiki yake Diamond. Umeingia sasa kwamba Diamond hajawahi kuwa na shabiki kama wewe tangu aanze muziki. Yaba mwingine akaja akasema kwamba wewe nadhani haumjui Burna Boy vizuri na sauti yake. Anasema kasikilize nyimbo zake alafu ndo uje useme. Huyu hapa mwingine akaja akasema ya GIDI ni ngoma ya kimataifa. Unaweza jiuliza nini maana ya GIDI, ila ni kama Diamond kaongea kilugha chetu wa Afrika. Ni kama jina la kitamaduni kawaambia wazungu, sababu wazungu hawapendi tuige vyao, ila wanataka kupata vitu vipya kutoka Afrika. Na ndio maana producer Swizz Beatz alifurahi kuona beat ya Singeli aliyowahi kuiposti Diamond Platnumz. Wabongo hawajui, utasikia anaimba matusi, labda kwa kuwa hamzielewi hizo nyimbo za kizungu. Kuna matusi ya kumwaga hadi zingine, kwamba kuna matusi ya kumwaga hadi zingine wanatengeneza nyimbo chafu na safi ili zipate airtime redioni.
Okay. Kwa maanake wazungu wataki kuona kwamba I love you, shakuwa nyingi sana.
Nataka GIDI.
Mara Jolo, kina Jolo, Jolo, ina Wizkid. Magoma hata sasa Jolo ni nini? Jolo ni nini? Yaani kwa wanatamani kitu fulani kujua labda Jolo atakuwa ameelezea kwa undani zaidi. Kwa hiyo mtu anasema jeje, jeje ni nini? Jeje, anasema jeje. Kwa Kiingereza haipo, ana meaning of jeje na kwa tu jeje hiyo hiyo. Utakutana huko huko sasa jeje ni nini? GIDI. Ela kweli. Of course ukuta watu na wanatamani kujua zaidi kwamba hii ni nini maana yake.